Kidogo tu unaanza kuweweseka. Nishatishwa na watu wengi sana. Mtu mmoja leo mimi nimwogope? Nipo makini na hii taaluma yangu, nitasimama imara mpaka mwisho wa uhai wangu na sitochoka kusaidia watu.
Wewe mwanangu vipi wewe? Amka baba. Wewe tu umeshachangamka kutulia kwanza, nataka kwenda wapi na wewe? Tulia kwanza tuongee kidogo. Alafu kama vile wewe naona kidogo umekula medelati wewe. Kula manjemu. Wewe kama manjemu asubuhi kwenye geti.
Jogoo la Jiji.
Mambo vipi lakini?
Yaani unamkuta mtu kalala, yaani mtu unamkuta kabisa mwenzio kabuka kulala, unakuja kumgonga gonga. Mwanangu, mwanangu, mwanao nani hapo? Ni mwanao mwanao.
Au pesha konga yale manani yenu yale wanangu. Nyinyi mwana wana kina wanangu nyinyi mnapenda sana kuingia ingia chocho na gonga gonga mali yake. Hata sikiliza wewe. Mimi kuna issue moja hapa nataka nikuulize wewe. Sura yako hii sio ngeni sana. Mimi bana wewe kuna kumbukumbu yangu nimepita hapa na nakaenda kazini nikafika hapa nikaangalia ka boda boda kanga nakuja, lakini naona mtu kakaa hapa na kumbukumbu na nijali nishawahi kumuonaga kuna sehemu tulikuwa tumekazaga makamba gete gete, yani imefungwa kwenye kapoli hivi nyuma hivi. Sasa nikakumbuka kabisa na haka ndevu haka nakaona kabisa kenyewe kule. Sasa wewe sijui nakosea au niko mule mule kete mwenyewe.
Yaani mimi kubuka usingizi hapo, unatokea pale unanianza kuniitaita. Kuangalia sura ndo nikitaka kutoka dima hapa. Yaani nikajua moja kwa moja ndo yule jamaa yule alofanya kunifunga ngia kule. Unaona bwana, nikajua ndo wewe. Haya sasa wewe pale ulifuata nini pale?
Yani tena mwenyewe unauliza tena mimi kwamba nilifikaje tena pale mimi mwenyewe. Wewe chini wewe ndio ulikuwa pale, ndio nakuuliza mimi sasa wewe ilikuwaje wewe ndio mimi nanyanyuka na wewe nakuona pale.
Mimi rafiki yangu nimeona nikuite kwa sababu siku uliondoka na hasira sana juu ya kile ambacho nilikwambia. Ila mimi tu naomba nikwambie jambo moja rafiki yangu. Kuhusiana na lile swala ambalo nilikwambia, halina uongo, ni ukweli kabisa. Hakuna hata kitu ambacho mimi nimekudanganya. Ni kweli mume wangu hana uwezo wa kupata mtoto. Lakini naongea hivi kwa sababu huwezi kuniamini, kwa sababu ulichokiona ndani ya macho yako wewe umekiamini. Ila ukweli ni kwamba mume wangu hana huo uwezo wa kupata mtoto.
Siwezi kuamini hilo kwa sababu niliona kwa macho yangu mwenyewe.
Ni sawa unachokisema kwa sababu wewe uliona kwa macho yangu. Lakini mimi ndio ninayejua ukweli kuhusiana na mume wangu. Mimi nina wazo rafiki yangu.
Nakuelewa, lakini siku zote huwa nakwambia usio unalia, kwa sababu unapolia yani unafanya hata mimi kazi nisifanye kiufasaha. Najua ni mtu mzima, wewe vumilia tu, mtoto tunampata.
Hivyo tumemtafuta hatujamuona. Na nyinyi hamnipi mategemeo yoyote. Hata majirani zangu waniambii kama kuna sehemu labda ameshawahi kumuona. Nawezaje kuwa na furaha?
Yaani pale mimi sikumbuki chochote pale, unaona bwana. Yaani ndio maana nataka kujua wewe ulifikaje pale. Maana nimekumbuka usingizini nikajua ndo wewe ulionifungangia pale. Lakini yule mtu alonifanya mimi nifungangie pale kidali, wewe nakuona nshamba nshamba ngosha.
Sasa we Makonde, mimi naitwa Ngunda. Sasa wewe Makonde, wewe una kumbukumbu na huyo mtu sasa wewe, maana sasa nashindwa kuelewa hapo. Kama na wewe nilikuweka ka jabali mimi je, nilikanda kabisa kakoko mgongoni ukuketa lilikaza. Sasa wewe hapo sasa mwenyewe hapo sasa sijajua tunampataje sasa huyu jamaa, maana sielewi. Mimi siwezi kukubali tu hivi hivi jamaa kanikanda tu mwanaume mwenzangu hivi hivi.
Yaani hapo pa kumpata yule, mimi nikimuona nanjua yule, nanjua mtume tena, nanjua yule nikimuona, kwa sababu nanjua mimi yule mfupi hivi kavimba vimba hivi, nanjua mimi nikimuona,
Eh?
namkumbuka mimi nikimuona yule.
Oh, sasa tukafanyaje sasa jamaa wangu hapo, maana wewe ndo na wewe usije ukanichomeka sasa ukadanganya mimi kwamba unamjua, kumbe wewe unajigeuza geuza hapo unazuka zuka. Tunafanyaje sasa hapo?
Tafanya sasa tupate kuwasiliana mimi na wewe, tumtafute yule mtu.
Naomba unisaidie jambo. Naomba ufanye upelelezi juu ya hili swala ili uweze kujihakikishia kwamba yule mtoto ni kweli wa mume wangu au yule mtoto ni wa nani.
Yaani unachotaka kuniambia ulichokisema wewe ndio cha ukweli kabisa.
Nilichokisema mimi ndio ukweli rafiki yangu, wala siwezi kukudanganya. Naomba ufanye upelelezi ili tuweze kubaini ukweli wa swala hili, kwa sababu utakapobaini ukweli wa jambo hili kwamba mume wangu hana uwezo wa kupata mtoto, utanirahisishia mimi kwenye familia yangu ili kuniamini kwamba nilichokisema ni cha kweli. Na kama utagundua kama nilichokuambia mimi ni cha uongo, basi itakuwa nimevunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe.
Sawa. Haya, upelelezi tunaanzia wapi?
Kuhusiana na swala la upelelezi, mimi naomba nikuachie wewe. Wewe ndio utajua wapi unaanzia na wapi unamalizia. Nisaidie rafiki yangu.
Kaka, mimi siwezi kunyamaza kwa sababu kaka, kumbuka yule mtoto bado mdogo. Afadhali hata angekuwa mkubwa mzima ningesema labda ameenda kutafuta maisha yake. Mtoto mdogo kama yule anawezaje kutafuta maisha yake? Eh? Hivi mimi nimewakosea nini wa binadamu? Kama kuna mtu ambaye amemchukua mtoto wangu, nimemfanyia kosa gani mimi mpaka nafikia tu ananitesa namna hii?
Kwa hili dadangu, acha nikwambie kitu. Yaani huwa mimi sipendi kukuona kwenye hii hali. Sawa? Yaani kazi naifanya kwa uchungu dadangu. Yaani mara nyingi sipendi kukuta unalia. Sawa? Kwa hiyo nikuahidi, yaani hapa unaponiona lazima nikitoka hapa tu nimtafute mtoto sehemu alipo. Yaani leo lazima iwe isiwe. Sawa? Kwa usio unalia. Nilikuja kukuona kwa kuwa dadangu upo kwenye hii hali. Acha mimi nikamtafute mtoto. Vipi? Huyo kizomo wako yupo?
Bwana wewe achana naye, mimi sielewi kabisa, sijui hata sijui yupo wapi, yani sijui nitakupa jibu gani kwa sasa hivi.
Ah.
Sijui.
Kwa sasa kipingamizi kikubwa ni Ami, na ili niweze kudumisha penzi langu na Sonia, inabidi nifanye mpango Ami auawe. Kwa sasa nina jukumu la kumtafuta kijana wa kuifanya hii kazi. Endapo akifanikiwa kumuua, naamini penzi langu na Sonia linarudi upya.
Na Sonia atabaki kuwa mikononi mwangu na furaha yangu itaendelea kuwa ya kudumu.
Nasemaje? Ami auawe.
Wito wangu kwako, kuna kazi naitaka uifanye.
Kazi.
Kuna mpumbavu mmoja anakula sana asali yangu, na siku ila tu anatamani hata aimiliki. Sasa hajui nilitumia nguvu gani kuiandaa ile asali mpaka kuwa na ladha.
Nenda kwenye pointi, acha kuzunguka zunguka. Yaani pointi yako hasa ni nini?
Kuna kijana nahitaji umuondoe kabisa katika ulimwengu wa dunia. Kazi yake inahitaji awe chini ya ardhi.
Lakini si umeshaelekezwa kuhusu gharama?
Kuhusu swala zima la malipo, ondoa shaka kwa upande wangu. Nimejiandaa malipo keshi. Endapo ukikamilisha hii kazi, basi malipo yako kwa muda mwafaka.
Kwani ulikuwa wapi wewe?
Niko hapa hapa muda wote.
Sasa mimi nafanya kukutafuta huku muda wote ulikuwepo hapa wewe.
Ndio.
Mtume, yaani mtoto huyu. Haya twende sasa. Tangulia usije ukapotea huku.
Jogoo la Jiji. Jogoo, jogoo, jogoo. Jogoo la Jiji.
Sawa, hii kazi nitaifanya. Na huyo mtu ni nani?
Huyo kijana anaitwa Ami. Jina lake ni la tofauti sana katika kijiji. Yaani namaanisha kuwa jina lake ni la pekee kabisa.
Basi sawa, hii kazi nitaifanya.
Okay. Nikutakie kazi njema kijana.